Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Kama benki ya CRDB kwa kweli tumejipanga sana kwa ajili ya kuwasaidia na kufanya kazi karibu sana na sekta hii ya madini. Mosi, tumeanza kufanya kazi kwa karibu sana kwa wachimbaji wadogo ambao ni wachimbaji wa awali na wakati. Hii ni kuwawezesha kuhakikisha kwamba wanapata kemikali za uchenjuaji. Tumewawezesha baadhi ya wadau wengine kuweza kununua mashine za kuweza kuwasaidia kupata mali kama gold kiurahisi, tunaziita kitaalamu CIP na CILs. Lakini mbali na hapo, kutokea kwa hawa watu wa wakati, tumeenda na kwenye makampuni mengine makubwa ambayo yana mchango mkubwa wa kuajiri Watanzania wengi zaidi. Lakini tofauti na hapo, tumehakikisha kwamba tunawasapoti pia wafanyabiashara ambao wako kwenye upande wa ukandarasi au uzabuni ili kuweza kugusa mnyororo wa thamani unaoendana na sekta hii ya madini. Kwa hiyo kwa mchango wetu kwa ujumla ni kazi kubwa ambayo tumeifanya na tunaendelea kutoa commitment kwa serikali yetu pendwa, lakini pia kwa wadau wetu wote kwamba benki ya CRDB itaendelea kutoa support kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na madini ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tunatambua kwamba kuna mahitaji mengine ya kuweza kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo ambao pengine hawapo kwenye level ambayo iko very sophisticated. Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na Wizara ya Madini, hasa kupitia kwenye tume hii ya madini, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wadau wetu kule kwa karibu. Kuna hawa watu ambao ni regional mining officers, tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu na tumeendelea kuwashawishi watu waweze kutengeneza vikundi, kwani kupitia kwenye vikundi inakuwa ni rahisi zaidi kufanya nao kazi kwa karibu kuliko kufanya na kazi na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee kabisa, na naendelea kusisitiza kwenye madini haya watu waweze kutengeneza vikundi, tuangalie namna gani tunaweza tukawasaidia kwa pamoja wakiwa wamewekeana pia dhamana. Nadhani watu wengi mmeshuhudia kwamba kumekuwa na changamoto ya dola hapa nchini. Lakini changamoto hii inatokana na vitu vichache. Moja, ili uweze kupata dola kwa wingi unatakiwa uweze kuuza bidhaa zako nyingi zaidi nje ya nchi kuliko wewe unavyonunua. Kwa hiyo ni muhimu sana hasa kupitia sekta hii ya madini kuhakikisha kwamba tunafanya hili, na hii ni advantage kubwa ambayo tunaipata kupitia kwenye sekta hii. Lakini cha pili ambacho ningependa kutoa shukrani za dhati ni namna ambavyo Benki Kuu wameweza kujipanga kuhakikisha kwamba wanaendelea kusapoti uchumi wetu kwa kuuza kiasi kikubwa cha dola kupitia mabenki ili mabenki yaweze kuzipeleka kule kwa wateja ambao watakuwa wanahitaji kwa ajili ya kuweza kuleta pesa hizi kwa ajili ya malipo mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi tunaendelea kuwasihi wateja wetu, si lazima tu watumie sarafu ya dola kwa ajili ya kufanya manunuzi. Wakati mwingine unaweza kukuta kuna changamoto ya kupata dola, lakini haimaanishi kwamba hatuna namna ya kuweza kuwasaidia kwenye upande wa euro au Chinese yuan, au ukienda kuangalia kama wanaweza wakapata dirhams na fedha nyingine mbalimbali namna hiyo. Kwa hiyo tuwaombe wale wanaokuwa wanakuja kwetu benki ya CRDB pia waangalie kuwa na option ya namna hii ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma ambazo zitakuwa ni stahili.
Mabenki haya ya biashara yanajihusisha kibiashara na watu wote wanaofanya biashara. Kwa hiyo ukiacha tu sekta ya madini, hata sekta nyingine. Mtu anapokwenda kukopa asionekane kwamba ni mtu labda dhalili, ni mtu ambaye ana shida, anafanyaje. Kukopa ni sehemu ya sifa za kibiashara. Kukopa ni sehemu ya sifa za kibiashara. Yaani mtu ukimuona anakwenda kukopa amejitambua kwamba yeye ana capacity gani kwenye biashara, ndio maana kaenda kukopa. Kwa hiyo wasimnyanyapae, wasimzungushe, wasifanyeje, wasinanie na haya mambo. Wakati mwingine tunataka dokumenti hii, tunataka dokumenti hii, ni vizuri kwa sababu benki inataka kujua uhakika wa pesa zao wakikupa. Lakini unapofika mahala ukaomba statement ya mteja wako ambayo yuko kwenye benki nyingine, unaona, na pale kwenye benki yako umechukua statement na benki nyingine, alafu ukaona labda kuna sehemu hajafanya vizuri sana, labda huko nyuma kwenye marejesho na nini. Sasa lazima ukae naye ujue kwa nini hakufanya vizuri na kwa nini sasa anataka kuendelea kupata sapoti ya benki kwenye shughuli zake.
Sasa unajua wewe ukufanya vizuri hapa, sisi hatuwezi kunani. Hivi kama tunachukua wanaofanya vizuri wote, hivi hawa ambao wamekwama wanaenda wapi? Kama CRDB sasa hivi ina uwezo mkubwa, ina maana kubwa, ina wateja wengi, inaenda mpaka nchi ya Burundi, mpaka nchi ya Kongo, ina matawi sasa. Unaona inakwenda kuwa benki kubwa. Ni benki kubwa na inaendelea kuwa kubwa zaidi. Sasa nawaambia ifike mahala wafanye tathmini ya hizi riba zao, kwamba ukitoza riba kidogo ukawa na wateja wengi utapata kiasi kikubwa zaidi kuliko kutoza riba kubwa afu unakuwa na wateja wachache.
Na sisi kama TANALEC tunawakaribisha sekta ya madini yote kwamba kama wana changamoto zozote zile, sisi tunaanzia na tunake, sisi ni kiwanda tunatengeneza, sisi hatununui, tunatengeneza. Kwa kama tunatengeneza, kwa hiyo wanaweza wakaja na changamoto walizonazo, wakija nazo sisi tunaanzia katika ubunifu, tunatengeneza vifaa vya umeme ambao vile vinatatua yale matatizo yao na kuendelea. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunavyosema kwamba tutakuja na ubunifu mpya wa utengenezaji wa hizi vifaa vya umeme, na licha tu ya kuja na ubunifu mpya, pia tunawakaribisha zaidi kwenye migodi mingine ambayo inachipukia na wataalamu wengine ambao wanaingia kwenye sekta ya madini.
Migodini ni sehemu ambayo inahitaji maximum safety, na sisi tuna solutions, technology solution ambazo tayari tunazipropose kwenye migodi, na hata kwenye hii forum nimekuwa nikiinteract na wadau mbalimbali wa migodi kuhakikisha tunawapatia hizo huduma. Ni technology mpya, lakini ni zinaweza kufanya mechanism ya kuangalia wafanyakazi wa migodi kuanzia kwenye up floor, up kwenye underground, hata wachimbaji. Kwa hiyo ni monitoring systems ambazo vile vile tunazo, lakini vile vile sio tu hivyo, hata security ya data. Migodi ni revenue earner ya government. Kwa hiyo tuna huduma nyingi ambazo tunazitoa.
Pia watu wa bima tungeweza kuwashauri kwamba ni vizuri unapojiunga na bima na baadaye bima ile wewe hukupata ajali, na baada ya kutokupata ajali basi wao kuna pasenti ambazo wanazipata wao kwamba pesa ile ambayo umejiunga wanabaki nayo 100%. Kwa hiyo ni vizuri bima nayo wakaona kwamba wateja wao wengi ambao wako pale ambao hawajapata matatizo na wenyewe wakabaki na ile faida, ni vizuri basi wakaona ile faida, ni vizuri ile faida ambayo wanaipata wakarudi kwa mkata bima ambaye ndio mteja, wakampa asilimia kidogo, ili kama vile motisha na kesho na kesho kutwa aweze kurudi tena kwenye bima, kuliko kukaa na ile 100% walioipata wao kama bima na mkata bima hakuathirika na wenyewe wakabaki na 100%.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.